Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za uhakika zilizotufikia hivi punde zimethibitisha Nape Nnauye kujiuzulu nafasi yake. Hello Tanzania, habari za muda na wakati huu mwanafamilia wa Limo Media. Habari zilizotufikia zinadai kuwa Nape Nnauye amejiuzulu. Habari kamili ni kwamba Nape Nnauye amejiuzulu uwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Utalii. Inadaiwa kujiuzulu kwake kunatokana na kile kinachoitwa kugoma kuondoa taarifa ya uchukuaji wa mashamba ya wawekezaji kinyume na sheria. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya kamati ya Bunge ya Maliasili na Utalii zinasema Nape amejiuzulu baada ya kutofautiana na serikali kuhusu ripoti ya kamati yake. Nape alitaka ripoti ya kamati ya Bunge ya Maliasili na Utalii iliombe bunge kuundwa kwa kamati teule ya bunge ili kuchunguza utaratibu uliotumika wa kufuta mashamba ya watu, ameeleza mjumbe mmoja wa kamati hiyo. Ameongeza, serikali haikukamilisha kuundwa kwa kamati hiyo, hivyo imeamua kuitumia kamati ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM kumfanya kujiuzulu. Taarifa kutoka ndani ya kamati ya Bunge ya Maliasili na Utalii zinasema tayari Nape amemwandikia barua rasmi spika kumjulisha kujiuzulu kwake, ambapo inadaiwa miongoni mwa wanaotajwa kuchukuliwa mashamba yao ni pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye na mfanyabiashara maarufu nchini Gulami Dewji. Aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye alihutubia waandishi wa habari Januari 3. Kupatikana kwa taarifa hizi kumekuja siku moja kabla ya kamati ya Bunge ya Maliasili na Utalii zinaeleza kuwa kamati hiyo ilikuwa inaleta mapendekezo ya kuundwa kwa kamati teule. Machi mwaka 2017, Nape aling'olewa kwenye nafasi ya uwaziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Mbunge huyo wa Mtama mkoani Lindi alivuliwa wadhifa wake huo siku moja baada ya kupokea ripoti ya kamati ya uchunguzi juu ya tukio la uvamizi wa kituo cha televisheni cha Clouds Media Group. Nape ambaye aliwahi kuwa katibu wa idara ya uenezi ya CCM amesema atapata nafasi nzuri ya kutumikia wananchi wa jimboni kwake. Hata hivyo, katibu wa bunge Ndugu Steven Kagaigai amethibitisha kupokea barua ya mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye kujiuzulu nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii. Kagaigai amesema Februari 4, 2019 Nape ameandika barua kwenda kwa Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai na kujiuzuru nafasi hiyo, na tayari spika amempatia nakala ya barua hiyo. Ni kweli nimeiona barua aliyomwandikia spika na mimi nimepata nakala yangu, kwa hiyo ni kweli amejiuzulu, labda awe na mawazo mengine, amesema. Hata hivyo, chanzo chetu cha habari kilimtafuta Nape Nnauye ambaye alipokea simu yake kisha akasema yupo kwenye kikao, hawezi kuendelea na maongezi. Nipo kwenye mkutano, siwezi kuongea, alisema. Sasa ili uwe unaendelea kupata habari zote kali, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Hakikisha umesubscribe na kulike. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Asante.